Wagwani Music, Mgwani Halisia, tell me neno Wagwani. Ibrahim Malume, Malume Mgwani, jina la usanii. Tupo naye tena kupiga naye story mbili tatu kuhusu mziki wake, changamoto, mafanikio, vitu ambavyo vinamfurahisha, vitu ambavyo vimemchukiza katika mziki wa Singeli, katika career yake yani. Eh bwana, mambo vipi?
Kama kaa mwanangu Mido.
Kitambo kidogo toka tuonane, mashabiki wamekumisi, si unajua zile.
Kabisa mwanangu.
Ibrahim, tuanze kwanza hapa katika ile neno Wagwani. Wagwani Music hiyo ni lebo inaonekana. Je, hiyo lebo inamilikiwa na mtu fulani kwamba ambaye ndio Ibra kamsajili yupo ndani yake, ama ipo vipi Wagwani Music? Hebu ielezee Wagwani Music watu waelewe, kwa sababu Wagwani imeenea na Wagwani ni wengi. Unajua, ila bado watu hawajapata tafsiri yake. Bwana, Wagwani inamilikiwa na mtu fulani, ipo hivi na hivi, maelekezo yake kuhusu Wagwani Music.
Wagwani Music kwanza, Wagwani ilikuwa sio niseme, yani Wagwani ilikuwa ni kama kundi ambalo linasupport mimi. Mimi nikawapa jina ambao wenyewe yani ni wagwani wangu, ni ndugu zangu mimi, si unajua zile.
Sasa kuwajua Wagwani wako wa kitambo hicho.
Wapo kibao, yani wapo kibao. Yani wengi. Ndio maana nikaita Wagwani. Wengi, akiwa mmoja ni mgwani, si unajua? Kwa hiyo Wagwani ni watu ambao wanasupport mimi. Ndio maana nikasema Wagwani. Kwa hiyo hata mashabiki zangu mimi ni Wagwani kwa sababu wanasupport mimi katika muziki wangu.
Wagwani imetokana na wanaye sana ambao mwanzoni walikuwa wanamsupport ile ile, ambao mpaka sasa hivi wanamsupport, ila yeye ndo aliwapa hilo jina kwamba mimi hawa nitaita Wagwani, watu wake ambao walikuwa nyuma muda wote. Eh bwana Malume, unapata wapi inspiration ya kuandika maswali yako? Tukija katika swali namba 1, yani Ibra, inspiration ya kuandika mashairi yake yani anapatia wapi?
Inspiration mimi naipata katika maisha halisi ya kila siku, yani kwa mfano kitu ambacho kilitokea, kimetokea, kitatokea, si unajua zile. Ndio kitu ambacho mimi nakifanyia, yani niseme kama nakimodify, si unajua zile, nataka nikielezee ili mradi watu wapate ujumbe kwamba kuna watu wanapitia maisha kama haya hapa hichi.
Yani kiufupi unaimba maisha ya ukweli, si ndio?
Sahihi, mimi naimba real life mwanangu.
Malume, tukija swali namba 2, hivi familia yako ina mchango gani katika tasnia, katika kali yako ya muziki?
Familia na mchango mkubwa. Kwa sababu mimi nikisema ni kwenda studio, nimeweza kwenda studio na miaka kama 5 hivi au miaka 6, kwa sababu mjomba wangu alikuwa anaimba.
Nani huyo? Msanii mkubwa au alikuwa bado hajajulikana?
Alikuwa msanii mkubwa kuna pande, yani yeye wa Dar, lakini alikuwa mikoani, hawezi akatembea bila kuvaa hoodie.
Nani huyo?
Da, ana kipaji sana mjomba wangu mmoja hivyo, mta mjomba Hasani. Alikuwa msanii mmoja mkali sana.
Kwa huyo ndo alikuwa anakuinspire wewe pia kuingia studio, si ndio?
Sahihi, ndio inspire mimi nipende muziki yani.
Malume, umaarufu umebadilisha vipi maisha yako yani ya kila siku yani? Umaarufu wako sasa hivi umebadilisha vipi maisha yako ya kila siku?
Maarufu umebadilisha mwanangu kwa sababu gani? Kwa sasa hivi naweza nikasema kuna watu sasa hivi kioo chao Malume, yani wao wanamwangalia, si unajua anafanya nini, anatenda nini. Na kuna watu wengine na inspire, si unajua baadaye waje kuwa kama mimi. Kwa sababu naona sana comment, da basi mimi nakukubali, natamani yani nje nifanye kazi kama wewe, si ndio? Kwa hiyo ile pale yani ni umaarufu na kitu ambacho kimenibadilishia, kwa sababu zamani hakuna mtu ambaye alikuwa anataka kuwa kama mimi labda.
Nzuri hiyo. Malume, hivi ni comment gani ambayo ukiingia katika page zako ukutana nayo au DM inakuvunja sana moyo yani? Yaani inakukatisha tamaa bwana, ukiona DM fulani da unaishiwa mpaka nguvu yani, au comment gani ambayo hauikubali kabisa yani?
Mimi nimejifunza kitu kimoja mwanangu. Siumii kwa sababu mtu kasema, atajijua mwenyewe, si ndio? Yaani siwezi nikaumia kwa sababu eti fulani kasema, yeye kasema yeye. Kwa hiyo mimi hapa napiga moyo konde, nazidi kusonga mbele kwa sababu maisha yarudi nyuma. Tulikuwa watoto, tunakuwa na tunazidi kukua. Kwa hiyo akisema maneno yanakuja na kuondoka.
Unahisi mtu anavyokukosoa anakujenga au anazidi kukuharibu?
Hapo nikosoa?
Yeah.
Anaponikosoa mimi ananijenga. Kwa sababu gani ujue? Ananiambia kuna kitu fulani sikiwezi, si ndio? Malume kumbe Malume kuna kitu fulani hakiwezi, Ibra anafikiria sasa. Kwa hiyo Malume inabidi kitu fulani akiweze kwa ukubwa, yani sio akiweze kama ule mtu alivyofikiria, yani akiweze alafu kwa ukubwa zaidi ya. Kwa hiyo mimi inanijenga na inanijenga.
Ni ujumbe gani mkubwa ambao watu unahitaji wajifunze kupitia muziki wako wewe?
Ujumbe wangu mkubwa naweza nikasema watu usikate tamaa, cha kwanza. Yaani tamaa usikate. Alafu jiamini, jikubali, alafu pia amini kwamba kuna changamoto katika safari ya muziki wako wewe unaosafiri. Sawa bwana? Hivyo tu.
Hasa hapa tunakuja kwa underground. Kijana anataka kuanza leo muziki, unamshauri kitu gani Ibra?
Ndio hivyo, nimemshauri asikate tamaa, jiamini, ajikubali na amini kwamba kuna changamoto katika muziki. Yaani safari yake ya muziki kuna changamoto nyingi sana. Atagombana na watu.
Utanunuliwa na watu pia bila sababu, watu wanakununia.
Bila sababu. Hivyo.
Je, kuna ndoto yoyote Ibra ambayo bado hujaitimiza katika maisha yako? Yaani katika kari yako ya muziki kuna ndoto gani ambayo ulikuwa unataka kuifanya katika hii tasnia ya muziki bado hujaifikia?
Ndoto zipo nyingi sana ambazo sijatimiza. Kwa sababu gani? Bado kuna wasanii bado, yani bado sijafanya nao kazi. Si unajua? Ambao wanaishi siku moja nije kufanya nao kazi. Alafu pia bado sijafika ninapopataka, kwa sababu ninapotaka kufika da huwa parefu.
Unataka kuwa young king sasa hivi, unataka kuwa king kabisa, si ndio?
Mimi sisemi sana, sema tutashuhudia tu mbele kwa mbele.
Au chio?
Au ndio?
Ibra, imetoka ngoma ya Mamgwani.
Ndio.
Ushanipata hapo. Katika ngoma ya Mamgwani bwana, comment nyingi sana. Naweza nikasema hata 50% nikaweka nusu kwa nusu. Watu wanasema kwamba ile ngoma umekopi. Ilipata kutoka kwa Ngwea wenyewe wanavyoelezea maelekezo yao.
Ndio.
Hii imekaa vipi kwako wewe?
Imekaa vipi kwangu mimi? Kwa heshima, Ngwea msanii mkubwa. Kwani hakuna mtu ambaye asijua kama ni mistari ni ya Ngwea? Kwani mimi sijui? Mbona nimefanya? Kwa sababu ya heshima yake. Sawa bwana. Sio kwamba sina mistari, mistari ninayo mingi mzee. Ila kwa heshima ya Shigatagwani inashabiana na Mama Mgwani. Yaani si unajua zile? Kwa mimi nikaona sio vibaya kwamba nikifanya, ila kama kuna ubaya ndio maana nikasema mimi sijali mtu akiongea. Mbona hajaongea Majagi mwenyewe? Sasa unaongea wewe kama nani?
Mashabiki na maneno yao.
Ah, sawa. Wangapi wanarudia ngoma kama hizo? Sio vibaya.
Ya ubunifu mzuri kwa sababu hatujaiba ile ile Shigatagwani, tume mix vitu kibao, imekuwa kali kupita ile pena, nyimbo imeenda mjini.
Na kwa heshima yake.
Na kwa heshima ya mtu mzima tumekubali, na kwa heshima ya mtu mzima ndio maana kitu kimekuwa hivyo. Ibra, katika page ya Mido Focus TV zimeenea sana clip zako, video zako. Mfupi yani imewekewa sana attention page account yako wewe katika page ya Mido, yani vitu vyako vimekaa vingi sana. Ushanipata. Na kuna comment zinakujaga nyingine, bwana, kwani page ya Malume? Mbona posti sana Malume, tuposti na sisi tufanye hivi. Ushanipata. Na so mjibuji sana comment zinakuwa zinabaki vile vile. Leo ongea kitu. Mido Focus ni nani katika muziki wako wewe?
Mido Focus, yani kwanza Mido Focus kwanza ukimtoa tu kwenye muziki. Ah, yule mwanangu sana, ni mtu ambaye nataniana naye sana. Wewe mwenyewe unajua. Sawa bwana. Kwa hiyo yani tumetengeneza undugu, si unajua zile. Kwa mimi ndio namchukulia kama ndugu yangu. Kwa hiyo alafu ni post mimi sio ni shida. Na ile ni support yangu tangu naanza muziki. Kama kweli mnakumbuka interview za mwanzo mwanzo kabisa nilikuwa nafanya na Mido. Si ndio ipo hivyo? Kwa sishangae au labda naweza nikasema wanamjua Malume wa sasa hivi. Lakini wakifuatilia kwa nyuma, Mido ni mtu ambaye nipo naye tangu nyuma. Sahihi.
Afu watu wanatia hela, msilalamike sana.